Baada ya ajenda za msingi za kikao, kikao kirefu, kikao ambacho kadri kinavyozidi kuendelea ndivyo wajumbe wanavyozidi kupoteza matumaini. Kwa vile kwa ajenda zilivyotajwa, kikao kilionekana kuwa na mvuto wa kipekee. Ila baada ya kuingia na kuanza majadiliano, ni kama mjadala haukuakisi ajenda, na pengine ndiyo sababu huchukua muda mrefu. Na ndio maana wajumbe wakitokaga kwenye kikao, wengi hutoka bila suluhu ya kilichowapeleka kwenye kikao chenyewe. Laiti kama wangelijua kwamba ajenda ya muhimu kuliko zote ni mengineyo, kikao kingekuwa kifupi sana. Kingekuwa na ushawishi na kingekuwa na tija pia. Wangejua ajenda ya AOB ndio imebeba kikao chenyewe, wasingesumbua wajumbe na orodha ya ajenda ambazo hata mkitumia miaka 100 kuzijadili hakuna mtakachobadili. Pengine mengineo ndio ajenda ya muhimu kuliko ajenda zote za kikao chochote. Kwenye ajenda ya mengineo ndio nilipata kujua na kujifunza kwamba moja kati ya vitu vikubwa na vya muhimu tunavyojifunza shuleni ni ukweli kwamba vitu vikubwa na vya muhimu kwenye maisha hatujifunzi shuleni. Nakumbuka pia kwa sasa tunaishi katika zama ambazo vitu ambavyo sio vya muhimu kwetu ndio mahitaji yetu ya kila siku. Wenye busara husema maana ya maisha ni kuyapa maisha maana. Hakuna ajenda ya maana ya kuzingatia kwenye kikao kama ajenda ya mengineo, sababu hiyo ndio huwa na mambo ya muhimu ambayo yalisahaulika kwenye ajenda za kikao. Ni kwenye mengineo ndio unaweza kujifunza kwamba urafiki ulioanzia kwenye biashara ni bora kuliko biashara iliyoanzia kwenye urafiki. Mara nyingi biashara ikichanganywa na urafiki, uwezekano wa kupoteza kimoja kati ya hivyo viwili ni mkubwa. Ni wewe na biashara yako au wewe na rafiki yako. Nakumbuka rafiki ni rafiki yako tu, sababu rafiki wa kila mtu sio rafiki wa mtu. Moja kati ya ukweli unaovutia kwenye maisha ni kwamba vitu wanavyopata wanaosubiri ni vinavyotoka kwa waliovitafuta. Ni dhahiri kwamba kuna muda mvumilivu hula mbovu, na ndio maana haswa ya ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Ni kwenye ajenda ya mengineo pia ndio nilijifunza kuwa waoga na majasiri wote wana mchango wao kwenye jamii. Wakati majasiri wanagundua ndege, waoga wakagundua parashuti. Ajenda ya mengineo ndio ilifanya pia nikaelewa vizuri kwamba bustani nzuri haitengenezwi kwa kukaa chini ya kivuli. Kuna kitu watu wengi hawakitafakari kwenye haya maisha kwamba maisha ambayo tunayaelewa vizuri ni ambayo tumeshayaishi, yaani yaliyopita. Bahati mbaya tunatakiwa kuishi maisha yanayokuja ambayo kama huwezi kumwelezea mtoto wa miaka 6 ya kwako yatakavyokuwa, basi tambua ya kuwa wewe na yeye ni kama mnafanana. Kwenye ajenda ya mengineo ndiko nilikojifunza kuwa awezaye kujitawala yuko huru. Tumia pesa zako kwenye vitu ambavyo pesa inaweza kununua, na tumia muda wako kwenye vitu ambavyo pesa haiwezi kununua. Tunachokijua ni tone, tusichokijua ni bahari. Kinachoanza na hasira huisha na aibu siku zote. Unaweza ukaificha kumbukumbu, ila huwezi kuifuta historia iliyoitengeneza. Achana na ajenda zote ulizojadili kwenye kikao. Kilichojadiliwa kwenye mengineo kishike, usikisahau, sababu hicho mara nyingi huwa cha muhimu kuliko ajenda zote, sababu hakitoki kwa muandaaji wa ajenda. Nasema kishike sababu hakitoki kwa muandaaji wa kikao.